Mtazamaji wa Ebeneza TV, tumerejea tena kupitia kingamuzi chako pendwa Star Times channel 129, matangazo moja kwa moja kutoka Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, WOCA Tanzania, mwaka 2021, tukiwa tunajenga uchumi pamoja na familia bora. Bado tunaendelea kuweka tathmini. Wakati huu niko na mwanamke wa nguvu kabisa, mtenda kazi nyumbani mwa Bwana, Mlima wa Moto, Mikocheni B Assemblies of God, na yeye ana jambo la kukueleza. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana asifiwe. Viki.
Amina. Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lister Kulanga.
Karibu sana na hongera, umependeza.
Asante sana Viki, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya kwanza ya ufunguzi wa kongamano la WOCA. Limekuwa ni zuri, tunamshukuru Mungu ametuwezesha kukutanika wanawake. Tumeanza vizuri, tumepata walimu wengi wazuri. Zaidi sana tumeanza vizuri na Mama Apostle Lilian Ndegi, ametufundisha na kutupa msingi wa maombi. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kuwaalika wanawake wengine ambao hawakupata nafasi ya kuja leo, lakini niwaambie kuanzia kesho kongamano linaendelea na linaanza kama alivyotoka katibu kutupa ratiba. Kwa hiyo niwaalike na niwahamasishe wanawake wote waje kwa wingi kuanzia kesho. Leo tumeanza vizuri, basi nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Pia tunamshukuru sana Bishop wetu Rose Mgetta, amefanyika baraka sana katika kongamano hili. Amen.
Amen. Tukiwa tunatambua ya kwamba kongamano hili muasisi ni Bishop Dr. Gertrude Rwakatare ambaye kwa sasa amelala, lakini amemwachia kijiti Bishop Rose Mgetta kama ambavyo umefafanua hapa. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na mtumishi wa Mungu aliyelala lakini ametuachia kazi njema kama ambavyo unaona?
Kiukweli Viki, ni swala la kumshukuru sana Mungu kwa sababu maono haya yalikuwa ni makubwa aliyoyaanzisha yeye. Tumekuwa tukifanya kila mwaka alipokuwa hai hayati wetu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare, tulikuwa tunafanya katika ukubwa ambao tumeuendeleza kuufanya. Ni swala la kumshukuru Mungu, japo yeye amelala, lakini yale aliyoyaacha Bishop Rose Mgetta anaendeleza. Tutaendelea kumkumbuka mama kwa mengi sana. Tutaendelea kumkumbuka mama kwa jinsi ambavyo WOCA alianzisha na alivyokuwa anaipa thamani na nafasi kubwa kwa ajili ya wanawake wa Dar es Salaam na Tanzania nzima.
Asante sana na ubarikiwe.
Amen. Asante.
Amen.